Wa West TV.
Pili mfululizo mnyama anaangusha pointi. Mechi iliyopita aliangusha pointi 3, leo anaangusha pointi 2. Nazareti Upete, umetazama dakika 90 za mnyama, bado ana presha ya mchezo uliopita, ndio maana leo kwa mara nyingine tena ameangusha pointi.
Nafikiri kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vimeamua mechi iishe kwa matokeo hayo. Ni fair results kwa kile ambacho amedisplay Simba, lakini pia kwa kile ambacho amedisplay Namungo. Unaweza kusema aliyekuwa na game plan bora ya kutafuta walau alama moja amefanikiwa zaidi, kwa maana ya ilionekana wazi kwamba alama tatu zimeshakuwa ni ngumu. Kama alama tatu ni ngumu, kinachopasika ni kutafuta alama yoyote ambayo inaweza ikawa ni tofauti na ikaweza kuleta utofauti wa matokeo. Kwa hiyo kwenye mzani wa matokeo, I do think imekuwa ni fair results kwa kile ambacho wamecheza. Simba wanaweza kawa wameishukuru zaidi hii sare, ama wanapaswa pengine kuifurahia zaidi hii sare kwa sababu ya namna mchezo ulivyokuwa. Unajua dakika ya 20 mwalimu wa Namungo anamnyanyua kwenye bench Hamad Majimengi akiwa ana Manyama anayemtoa nje baada ya kukosea mipira minne mfululizo. Mipira minne aliyoikosea Manyanya ilikuwa si mipira yenye riski kubwa ya kiwango hicho, lakini mwalimu akaona pengine kama anaendelea kufanya vile kwenye dakika 20 ameshapoteza mipira hiyo, ni lazima aweze kumfanyia substitution ili aweze kukipata kile ambacho alikuwa anakihitaji. So definitely ni mechi fulani ambayo inaweza ikawa imetupa uwazi kwamba Simba wanapaswa kujiandaa na vitu vingi. Kwanza wanapaswa kujiandaa na maisha bila baadhi ya wachezaji, ubunifu wao umeanza kupungua. Nafikiri wote tumeona, sikumbuki kama yani kulikuwa kunaonekana kabisa kwamba Chama, Saido kuna muda kama wanajilazimisha kwenda, lakini hawapo kwenye ule utimamu wao wa kawaida. The same unaweza ukaona mpango kazi pekee wa Simba ambao ulionekana wanautumia kutafuta goli ni wa crossing, lakini cross zile zilikuwa zinaenda kwa nani? Ile cross ni cross elekezi, ama tunapiga cross ikitokea watu wameifuma waimalizie. Kwa hiyo bado kuna madhaifu mengi ambayo yapo kwenye mpango kazi wao wa namna wanavyojipanga wakiwa na mpira, lakini pia wakipoteza mpira ni wepesi sana kufikika. Ndio maana mwalimu wa Namungo alikuwa na claim kwamba wamepoteza nafasi tatu muhimu, nafasi zote ni pure counter attacks. Na Simba kwenye mechi dhidi ya Young Africans, kama nakumbuka vyema, kwenye magoli matatu ama move tatu za magoli matano zilianzia pia kwenye counter attacks. Goli walilofungwa na Ihefu pia ilikuwa ni la mwendo vivyo hivyo. Wamefungwa pia goli dhidi ya Singida kwa counter attack vile vile. Kwa hiyo unaweza kaona mpira mwingi ambao unacheza dhidi ya Simba, wewe nafasi yako ya kwanza ya kuwafunga ipo kwenye counter attacks. Kama utakuwa na speed, utakuwa na usahihi wa matendo kwa maana accuracy, lakini pia utakuwa na uwezo mzuri wa kumaliza pale unapofika kwenye eneo la mwisho. Leo nafikiri wamegongesha nguzo mara moja tu Namungo, lakini mashambulizi mangapi ambayo yalikuwa active kwa Simba ya kufanya tulaumu striker? Nafasi ngapi ambazo tunaweza tukamlaumu striker? Bila shaka nafasi ya Jean Baleke ambayo alitengeneza wanachama. Tutakuja labda kulaumu nafasi nyingine ambayo alitengenezewa yeye mwenyewe Jean Othos Baleke. Kinyume na hapo zilikuwa ni nafasi za 50-50. Sasa huwezi kumlaumu striker kwenye 50-50 kwa sababu ni eneo ambalo yeye yupo kwenye minimal concentration over defenders ambao wapo kwenye maximum concentration.
Unadhani labda mnyama wapi ambapo ana struggle zaidi kuhakikisha kwamba apate matokeo? Ni shida ni nini labda?
Nafikiri ni maeneo mawili. Kwanza, ubunifu hakuna. Yaani timu bila kupiga cross haijatengeneza nafasi. Muda wote wanafikiria saa ngapi nitapiga cross kwenda kwenye eneo la mwisho. Na angalia cross zao ni cross ambazo nyingi kama hatacheza goalkeeper basi ni wa kwanza kuicheza defender. Sasa dunia imeshahama kwenye cross, cross dongo imehamia kwenye eneo ambalo cross pia ni sehemu ya pasi. Yaani huwezi ukapiga cross ukiwa kwenye mstari huko unakimbia kwenye chaki ili ukanyanyue mpira wa majaro. Watu mpaka unafika pale washauona. Dunia sasa hivi mtu anayeenda kupiga cross mara nyingi ukitazama, fuatilia anakupa hii assignment ama wewe mwenyewe unaweza kutazama. Wachezaji wengi wanaopiga cross sasa hivi wanaenda kupiga kwenye kona ile ya box, yani kwenye edge ya box ndio wanapiga cross pale na hawapigi zile majaro tena. Sasa kama utakuwa unapiga mitungi eneo ambalo goalkeeper akiamua, goalkeeper wa kimo kirefu kama Jonathan akaamua kusafiri na kwenda kuicheza, absolutely itakuwa ni nafasi rahisi zaidi kwa upande wake kuweza kuitumia. Na nafikiri eneo la mwisho ambalo Simba wanapaswa kulifanyia kazi ni eneo la kiungo. Yaani hili sio sasa swala la kwamba mwalimu akaimarisha kwenye field ya mazoezi. Ni eneo la watu wa usajili, kwa sababu Watu wengi siku hizi wanatumia kauli kwamba kiungo mkabaji sio muhimu kwenye mpira wa kisasa, lakini ukweli usiopingika ni kwamba kama timu yako ina wachezaji watatu wanne wa juu ambao hawawezi kufanya marking wakipoteza mpira, unawajibika kuwa na kiungo mkabaji. Kama viungo wako wa juu wana uwezo wa kukaba, unaweza kutumia holding vizuri tu. Yule Pep Guardiola ameamua kumtoa John Stones kwenye eneo la beki kumpeleka kwenye kiungo. Haijaja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu yeye pamoja na kucheza mpira wa kisasa ameshaona wachezaji wake wa mbele wengi wakipoteza mpira wanasimama. Sasa wewe Simba ni nani ambaye wachezaji wako wanne wanaoshambulia kule mbele, viungo watatu na mshambuliaji wao wa juu mmoja wakipoteza, ilionekana wazi kwamba alama tatu zimeshakuwa ni ngumu. Kama alama tatu ni ngumu, kinachopasika ni kutafuta alama yoyote ambayo inaweza ikawa ni tofauti na ikaweza kuleta utofauti wa matokeo. Kwa hiyo kwenye mzani wa matokeo, I do think imekuwa ni fair results kwa kile ambacho wamecheza. Simba wanaweza kawa wameishukuru zaidi hii sare, ama wanapaswa pengine kuifurahia zaidi hii sare kwa sababu ya namna mchezo ulivyokuwa. Unajua dakika ya 20 mwalimu Namungo anamnyanyua kwenye bench Hamad Majimengi akiwa ana Manyama anayemtoa nje baada ya kukosea mipira minne mfululizo. Mipira minne aliyoikosea Manyanya ilikuwa si mipira yenye riski kubwa ya kiwango hicho, lakini mwalimu akaona pengine kama anaendelea kufanya vile kwenye dakika 20 ameshapoteza mipira hiyo, ni lazima aweze kumfanyia substitution ili aweze kukipata kile ambacho alikuwa anakihitaji. So definitely ni mechi fulani ambayo inaweza ikawa imetupa uwazi kwamba Simba wanapaswa kujiandaa na vitu vingi. Kwanza wanapaswa kujiandaa na maisha bila baadhi ya wachezaji, ubunifu wao umeanza kupungua. Nafikiri wote tumeona, sikumbuki kama yani kulikuwa kunaonekana kabisa kwamba Chama, Saido kuna muda kama wanajilazimisha kwenda, lakini hawapo kwenye ule utimamu wao wa kawaida. The same unaweza ukaona mpango kazi pekee wa Simba ambao ulionekana wanautumia kutafuta goli ni wa crossing, lakini cross zile zilikuwa zinaenda kwa nani? Ile cross ni cross elekezi, ama tunapiga cross ikitokea watu wameifuma waimalizie. Kwa hiyo bado kuna madhaifu mengi ambayo yapo kwenye mpango kazi wao wa namna wanavyojipanga wakiwa na mpira, lakini pia wakipoteza mpira ni wepesi sana kufikika. Ndio maana mwalimu wa Namungo alikuwa na claim kwamba wamepoteza nafasi tatu muhimu, nafasi zote ni pure counter attacks. Na Simba kwenye mechi dhidi ya Young Africans, kama nakumbuka vyema, kwenye magoli matatu ama move tatu za magoli matano zilianzia pia kwenye counter attacks. Goli walilofungwa na Ihefu pia ilikuwa ni la mwendo vivyo hivyo. Wamefungwa pia goli dhidi ya Singida kwa counter attack vile vile. Kwa hiyo unaweza kaona mpira mwingi ambao unacheza dhidi ya Simba, wewe nafasi yako ya kwanza ya kuwafunga ipo kwenye counter attacks. Kama utakuwa na speed, utakuwa na usahihi wa matendo kwa maana accuracy, lakini pia utakuwa na uwezo mzuri wa kumaliza pale unapofika kwenye eneo la mwisho. Leo nafikiri wamegongesha nguzo mara moja tu Namungo, lakini mashambulizi mangapi ambayo yalikuwa active kwa Simba ya kufanya tulaumu striker? Nafasi ngapi ambazo tunaweza tukamlaumu striker? Bila shaka nafasi ya Jean Baleke ambayo alitengeneza wanachama. Tutakuja labda kulaumu nafasi nyingine ambayo alitengenezewa yeye mwenye Jean Othos Baleke. Kinyume na hapo zilikuwa ni nafasi za 50-50. Sasa huwezi kumlaumu striker kwenye 50-50 kwa sababu ni eneo ambalo yeye yupo kwenye minimal concentration over defenders ambao wapo kwenye maximum concentration.
Unadhani labda mnyama wapi ambapo ana struggle zaidi kuhakikisha kwamba apate matokeo? Ni shida ni nini labda?
Nafikiri ni maeneo mawili. Kwanza, ubunifu hakuna. Yaani timu bila kupiga cross haijatengeneza nafasi. Muda wote wanafikiria saa ngapi nitapiga cross kwenda kwenye eneo la mwisho. Na angalia cross zao ni cross ambazo nyingi kama hatacheza goalkeeper basi ni wa kwanza kuicheza defender. Sasa dunia imeshahama kwenye cross, cross dongo imehamia kwenye eneo ambalo cross pia ni sehemu ya pasi. Yaani huwezi ukapiga cross ukiwa kwenye mstari huko unakimbia kwenye chaki ili ukanyanyue mpira wa majaro. Watu mpaka unafika pale washauona. Dunia sasa hivi mtu anayeenda kupiga cross mara nyingi ukitazama, fuatilia anakupa hii assignment ama wewe mwenyewe unaweza kutazama. Wachezaji wengi wanaopiga cross sasa hivi wanaenda kupiga kwenye kona ile ya box, yani kwenye edge ya box ndo wanapiga cross pale na hawapigi zile majaro tena. Sasa kama utakuwa unapiga mitungi eneo ambalo goalkeeper akiamua, goalkeeper wa kimo kirefu kama Jonathan akaamua kusafiri na kwenda kuicheza, absolutely itakuwa ni nafasi rahisi zaidi kwa upande wake kuweza kuitumia. Na nafikiri eneo la mwisho ambalo Simba wanapaswa kulifanyia kazi ni eneo la kiungo. Yaani hili sio sasa swala la kwamba mwalimu akaimarisha kwenye field ya mazoezi. Ni eneo la watu wa usajili, kwa sababu watu wengi siku hizi wanatumia kauli kwamba Kiungo mkabaji sio muhimu kwenye mpira wa kisasa, lakini ukweli usiopingika ni kwamba kama timu yako ina wachezaji watatu wanne wa juu ambao hawawezi kufanya marking wakipoteza mpira, unawajibika kuwa na kiungo mkabaji. Kama viungo wako wa juu wana uwezo wa kukaba, unaweza kutumia holding vizuri tu. Yule Pep Guardiola ameamua kumtoa John Stones kwenye eneo la beki kumpeleka kwenye kiungo. Haijaja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu yeye pamoja na kucheza mpira wa kisasa ameshaona wachezaji wake wa mbele wengi wakipoteza mpira wanasimama. Sasa wewe Simba ni nani ambaye wachezaji wako wanne wanaoshambulia kule mbele, viungo watatu na mshambuliaji wao wa juu mmoja, wakipoteza mpira wanaamua kusimama, hawawezi kufanikiwa.